Ni kosta ya Yanga hii ambayo inapitia geti ambalo ni la uwanja wa Uhuru, sio geti la Benjamin Mkapa. Walikuja wametanguzana na wachezaji wenzao na basi la Simba, lakini basi la Simba limeenda kupitia geti kuu. Yanga wanapitia geti ambalo sio la Benjamin Mkapa, geti ambalo ni geti la Uhuru. Na hapo unapoona ni mchakato wa kuingia kwenye geti unafanyika, Yanga wakiwa wanahitaji kuingia kwenye geti hilo. Naam, hili ni kosta ndogo kabisa ambayo imebeba wachezaji wa Yanga. Hiyo ni kosta ndogo ambayo imebeba wachezaji wa Yanga, wao wakiwa wanalivunja ili geti dogo la uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wanaingia kwa kupitia geti la Uhuru. Kama ambavyo unaona basi la wachezaji ni kosta ndogo tu ambayo iko hapa, wakiwa wanafanya mchakato wa kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naam, kama imeshindikana na wanaelekea kwenye
Pata laini ya Tigo bure, usajiliwe bure kabisa. Kinachotakiwa ni wewe kuja na namba yako ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Kumbuka laini ni bure na unawekewa vocha ya shilingi 1000 bure kabisa. Hii ni kwa ajili yako mteja wa Tigo.
Sijiamini sana. Yanga wamepitia geti ambalo sio la. Nikiingiza sauti hapo takubali.
Ile iko nyuma.
Na wawai.